Viongozi wametakiwa kuishi vizuri na kuwatakia mema watumishi wao, pale wanapokosea wawarekebishe na sio kuwaonea choyo. Akizungumza katika hafla ya kuwashukuru na kuwapongeza waliokuwa makatibu tawala wa mkoa Mjini, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud anampongeza Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuteua watendaji wawili kutoka katika ofisi hiyo, jambo linaloonyesha kukubaliana na utendaji wa watumishi wa ofisi ya mkoa pamoja na kuwashukuru wateule hao kwa utumishi uliotukuka.
Nitumie nafasi hii nami kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa hekima na busara alizonazo na kuamua kupitia ilham ya Mwenyezi Mungu kuwapa heshima wenzetu hawa ya kwenda kuongoza katika maeneo mbalimbali. Hii kwetu wana Mjini Magharibi ni baraka. Na ni baraka kwa sababu ndani ya mkoa wetu na ndani ya ofisi yetu tumeweza kutoa viongozi wawili wateule wa rais kwa wakati mmoja. Ni baraka kubwa sana. Na ndio maana Mheshimiwa Abdallah Mwinyi hapa alivyokuwa akisema, alikuwa anasema kwamba wale wachezaji wa mpira kwa sababu wao wana uwanja ule na ule uwanja una nyasi, kwa hiyo huwa kila mmoja anapata namna yake ya kuweza kuelezea furaha alionayo kwa bao au goli aliloshinda. Sasa sisi kwa utamaduni tuliourithi kwake, utaratibu wetu wa kusherehekea ushindi wa namna hiyo umewekwa kuwa uwe huu. Kwa hiyo leo tumekutana kwa ajili ya kupongezana, lakini pia kuonyesha kwa kiasi gani tumefurahi na tumepokea vizuri baraka hii. Pengine wako ambao wangefikiria kwa nini msihamaki, maana mmenyang'anywa watu. Kwa kweli kama yuko wa namna hiyo, inawezekana hajawa, lakini atakuwa na asili na dalili za roho mbaya. Ni jambo gumu sana, na kwa ugumu wa roho mbaya, hata ukiulizwa, kuna mtu mmoja alikuwa anasema upewe nini ili ambacho mwenzio atapewa viwili, anasema nichofue jicho ili mwenzio yote mawili yatofuliwe. Ndio ubaya wa roho mbaya ulivyo. Lakini sisi tumefurahi kwa sababu tumepata baraka inayotokana na heshima kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia tumefurahi kwa sababu wenzetu hawa wameweza kuonwa kwamba kumbe wanatenda na wanatenda vizuri.
Aidha, mkuu wa mkoa amewataka viongozi hao kufanya kazi kwa mashirikiano, uweledi, kuheshimiana na kufanya kazi kwa kuzingatia misingi na taratibu zilizowekwa katika kazi ili kuendelea kuleta maendeleo katika maeneo hayo.
Endelee kuchukua busara na hekima hizo ili kusudi mafanikio makubwa zaidi kwao na taifa letu yaweze kupatikana. Tulifika tulipofika pamoja na mambo mengine, lakini umoja na mshikamano wetu ulisaidia kuwa chachu ya mafanikio haya. Kwani ninaamini kama viongozi wetu wakuu wenye mamlaka ya uteuzi wangelikuwa wanajua kwa uhakika kuwa sisi wenyewe kwa wenyewe katika ofisi hatufahamiani, wasingelifikiria kuwapa heshima mliopewa. Rai yangu kwa wafanyakazi wenzangu wote na viongozi wote kwa jumla, tuendelee kudumisha umoja na mshikamano katika maeneo yetu ya kazi. Hilo litasaidia kuleta mafanikio na maendeleo katika maeneo tunayoyafanyia kazi.
Akisoma risala kwa niaba ya wafanyakazi wenzake, afisa habari mkoa huo Mohamed Ali Juma amesema uteuzi wa viongozi hao umewaletea sifa mkoa na uwezo wa kulitumikia.
Kwa upande wa utendaji katika ngazi ya mkoa, ni dhahiri kuwa kulikuweko na mashirikiano mazuri baina yetu, na ndio maana tumethubutu kufanya kitendo kama hichi au shughuli kama hii. Ndio miongoni mwa sababu zilizompelekea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein Samahani. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kukuteua wewe Mheshimiwa Hamida Musa Khamis kuwa mkuu wa wilaya ya Kati na ndugu Juma Ali Simai kuwa mkurugenzi wa uendeshaji utumishi katika Wizara ya Katiba na Sheria. Kuonekana kwenu na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuwa mnastahiki kuwa viongozi katika nafasi hizo, kwetu sisi wafanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa ni jambo la fahari, kwa vile sio tu umeuletea sifa mkoa wetu, bali pia tumeonekana kwamba tuna uwezo wa kutoa viongozi kwenda kuongoza katika taasisi nyingine. Kwa muktadha huo basi, sisi wafanyakazi tunatoa shukrani zetu za dhati kwenu kwa kuitumikia vyema nafasi ya katibu tawala na kuletea sifa na mafanikio mkoa wetu. Tunawaomba tuendelee mashirikiano yaliyopo baina yetu, kwani sote lengo letu ni moja ambalo ni kuwahudumia wananchi na kuleta maendeleo ya nchi.
Kwa upande wao, waliokuwa watendaji katika nafasi ya ukatibu tawala Bi Hamida Musa Hamisi na Ali Juma Simai, ambao hivi karibuni wameteuliwa katika nafasi ya mkuu wa wilaya ya Kati na mkurugenzi uendeshaji na utumishi katika Wizara ya Katiba na Sheria Zanzibar, walitoa shukrani kwa kusema haya.
Niwashukuru wafanyakazi kwa mashirikiano mengi mema walionionyesha wakati wote nikiwa katibu tawala wa wilaya ya Magharibi B, lakini pia nikiwa katibu tawala wa mkoa Mjini Magharibi. Mashirikiano niliyopata yalikuwa ni makubwa yaliyoniwezesha kuweza kutekeleza wajibu wangu wakati wote, lakini pia mashirikiano hayo ndiyo yaliyowafanya viongozi walio juu yangu, kwa sababu naamini hivyo, bila wao kusema au kutoa ushauri, pengine hapa nilipofika leo nisingeweza kufika. Naomba nimalizie kwa kuwashukuru sana viongozi na watendaji wa mkoa wa Kusini ambao tokea tarehe 10 nilipopata heshima hii nimekuwa nao bega kwa bega na wamekuwa wakinisaidia kutekeleza majukumu yangu katika maeneo mapya ambayo nilikuwa sijayazoea, lakini kutokana na mashirikiano na miongozo wanayonipatia basi nimeanza kuona mwanga katika utekelezaji wa majukumu yangu. Nao niwaahidi kwamba yale yote yaliyo mazuri niliondoka nayo nitayatekeleza kwa mtazamo wa kuimarisha mkoa wa Kusini na wilaya ya Kati. Lakini pia kama kulikuwa kuna mabaya ambayo nilikuwa nayo nilipokuwa mkoa wa Mjini, basi yataishia pale Mwera kwenye daraja, sitovuka nayo huko, na huku nitafika nayo Jumbi pale, hayatovuka kwenda mkoa wa Kusini.
Lakini pia ni washukuru wafanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi ambao walinipokea vizuri na nilishirikiana nao vizuri, na pia kwa sababu ya ugeni wangu, kama nilivyokuwa nimemuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa wakati ule akiwa ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Magharibi kwamba sitachoka kutaka ushauri, hilo hilo pia nililitumia kwa wafanyakazi ambao walikuwepo katika ofisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi na ambao bado wapo hadi hivi leo. Ushirikiano yenu, kwa sababu bila ya nyinyi nisingeweza kufikia katika hatua ya kuyafanikisha na kuyatekeleza mambo mengi ambayo yalihitaji ushirikiano wenu. Nikuhakikishie kwamba nitaendelea kutumia busara na hekima ulizonipatia kwa kipindi chote ambapo tulikuwa pamoja katika nafasi ya katibu tawala wa mkoa wa Mjini Magharibi. Kuna mambo mengi sana, kama ningeorodhesha basi kwa kweli ningechukua nafasi kubwa sana, lakini itoshe kusema kwamba yale yote Ambayo umeniongoza, yale yote ambayo ulinifundisha nimeyachukua na nitaendelea kuyafanyia kazi na kuyatumia popote pale niendapo.
Ofisi ya mkoa wa Mjini Magharibi wamehudhuria pia na wajumbe wa kamati za usalama wa mkoa na wilaya za mkoa, mamea wa manispaa, maafisa na watendaji wa wilaya ya Kati Unguja.